Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, utakufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Ahahaha. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudi home nachelewa, nyie hamuwezi elewa. Ahahaha. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, ila maisha. Wahudumu, niletee pombe hapa. Yaani wahudumu wenyewe wanakaa kizembe yani. Nina stress zangu hapa, nataka nikapunguze stress, lakini kama hawanioni. Nimekaa hapa kama vile kwani hawanioni? Hawajui kwamba mimi nina stress hapa, nimekasirika. Nyie, yani muda wote nawaita mpo mpo tu, hamuitiki. Yaani mtu anakuja hapa ana stress zake, anataka kuhudumiwa ila hamumhudumii. Na kama mmechoka fungeni kabisa, ili watu tujue kwamba hapa hakuna huduma. Haya, nimiminie hapo fast.
My lord, I wonder.
Mambo si ndo haya sasa?
God have mercy upon us.
Mlikuwa mnasubiri nini? Yaani hapa ina stress zangu. Nimekutana na lishangazi huko likaniambukiza ukimwi. Baada ya kuniambukiza ukimwi likaniacha.
God have mercy upon us.
Hii ndo raha ya kulewa bwana. Yaani unakunywa, unalewa, unapoteza kumbukumbu. Na leo siwezi kutoka hapa bila kupoteza kumbukumbu. Sitoki hapa, hatoki mtu. Yaani mpaka nilewe hadi kieleweki. Bila kujamba na kunya sitoki hapa kabisa. Waiter, waiter, waiter. Mbona kama hawanisikii? Yaani naita watu hawaitiki muda wote huu. Waiter, waiter. Au nipasue chupa ndo atasikia kwamba mimi nawaita. I say. Ila nikikumbuka kwamba mshangazi kanipakaza UTI na ukimwi, ili nanipa stress kabisa. Ni bora niendelee kunywa hadi nipoteze kumbukumbu. Bila kujamba hapa leo sitoki. Maana mshangazi kanionea sana. Nimekutana naye wiki mbili tu na hakunipa hata milioni 5, ameniuzia ukimwi tu na UTI.
God have mercy upon us.
Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingari nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia anguko lako ni kicheko kwa wengine, hii ndo dunia. I say, wajuaji na wapumbavu wamo dunia, wapambanaji na walevi wamo dunia. Ehe, nimekwambia mimi siwezi kuondoka na kinyesi mimi. Nya naiacha hapa hapa kabisa, siondoki nayo. Kinyesi nakiacha hapa hapa, mi niondoke na kinyesi, nimekuwa chizi. Nakiacha hapa ba.
Mbona kama nimekosa kitu? Au kumbe ni kwa sababu nimekunywa pombe kabla sijara, eti ndio maana hakuna hata kilichotokea. Ngoja niendelee kusikilizia mchongo. Hilo hilo nalisikia, hilo linakuja, linakuja, hilo hilo. Oho. Nisikilize mdau wangu, najua kwamba unanipenda ila haujui kwamba napatikana wapi. Yaani mimi nipo popote pale, uende YouTube, TikTok, Facebook, sijui Instagram. We cha kufanya tu kasachi jina Sankara Comedy. Umeona? Ukiandika Sankara Comedy utakuta huko nimejaza mavitu. Ndio hivyo kweli, utakuta huko nimejaza mavitu kabisa. We nenda toka angalia, utacheka hadi ufe, ila hautakufa. Sema tu utajamba kama mimi. We nenda toka angalia. Na pia bila kusahau, kumbuka kufanya subscribe. Yaani leo niko tayari kujibu komenti, yaani komenti yoyote leo niko tayari kujibu kabisa, kwa yoyote yule atakaye comment. Usisahau kulike, ushare na wenzako waende wakacheke huko. Yaani tumejaza mavitu, eti mavitu. Tumejaza mavitu huko, wewe nenda kaangalie. Tupo popote pale utatukuta.
God have mercy upon us.